Kwa hiyo niwashukuru sana Exim kwanza kwa madawati 100 katika kuunga mkono jitihada za elimu katika mkoa wa Mtwara, lakini madawati 100 yenye ubora wa kiwango cha juu sana. Asanteni sana. Lakini muhimu zaidi niwashukuru Exim Bank kwa kuunga mkono jitihada za elimu Tanzania. Nimesema mmekuwa na mpango wa kutoa madawati 1000 nchi nzima, na sisi kama mkoa wa Mtwara tumekuwa wanufaika kipindi hiki kupata madawati haya 100. Na niseme tu kwa kweli kipindi cha mwaka wa fedha uliokwisha tulitumia takriban bilioni 17 kwenye sekta ya elimu katika mkoa wa Mtwara, ikiwemo ujenzi wa vyumba vya madarasa 452 katika shule za sekondari na shule za msingi.
Mpaka sasa hivi tumeshagawa madawati mkoani Lindi tulianza, Dodoma, Mwanza, Shinyanga, Tabora, Mbeya, na leo hii tunaongeza mkoa wako kwenye listi yetu. Na mkoa wa Mtwara kwetu sisi ni mkoa muhimu, si kibiashara tu, hata kihistoria vile vile. Mkoa wa Lindi ulikuwa ni mkoa wa kwanza sisi kufungua tawi letu mbali na pale tulipoanzisha biashara zetu Dar es Salaam. Na tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana baina yetu sisi na ofisi yako na wananchi kwa ujumla, na tutaendelea na tunaahidi kuendelea kudumisha ushirikiano huu katika si kibiashara tu, hata kwa mambo ya kijamii.
Tunapenda kuchukua nafasi hii kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wadau wa Exim Bank kwa kuweza kutuletea madawati. Katika shule ya msingi Kambarage tulikuwa tuna changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinatukabili, ikiwemo changamoto ya ukosefu wa madawati. Na changamoto hiyo ilikuwa inapelekea wanafunzi kuto kufaulu vizuri kutokana na wanafunzi wengi walikuwa wanakaa chini.
Tunashukuru sana katika madawati haya ambayo atawasaidia ndugu zetu na sisi wenyewe katika kukaa katika madawati na sio kukaa chini. Kwa hiyo tunashukuru sana na asante.